Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Rais, karibu tena kwa mara nyingine Kigamboni. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha hapa leo hii, tushukuru sana umetuzindulia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, hali kadhalika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Mheshimiwa Rais, haya yote ni mapenzi yako. Tulipopita katika mikoa mbalimbali mpaka kule Tanganyika, ulishuhudia fedha ulizozitoa takribani wilaya 19, tumejumulisha zingine wilaya 5, takribani wilaya 24. Maeneo hayo yote umewekeza miundombinu. Umetoa zaidi ya shilingi bilioni 33.06 kuwabadilishia na kuwapelekea wananchi huduma. Leo hii umekuja kuona matunda ya fedha zako ulizozitoa, ambayo lengo kubwa ni kuwapelekea wananchi huduma kwa karibu zaidi. Watu wa Kigamboni hapa walikuwa wanapata shida sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana. Na siku zote Mheshimiwa Rais nimesema TAMISEMI ni wizara ya wananchi, na wewe ndio msimamizi mkuu wa ofisi hii. Rais, naomba nikuombe, tembea kifua mbele, umewatumikia Watanzania kwa moyo wako wote. Ndio maana kwaya zilivyokuwa zinaimba hapa, ninaamini baadhi ya watu walitiririkwa na machozi kwa maneno mazuri. Rais, Mungu akulipe sana. Kuna watu wanaitwa watu wa Kimbiji, Mheshimiwa Rais. Kituo cha afya ulichowajengea kule wananchi wa Kimbiji ambao zamani walikuwa wanataabika, hawa wana Kigamboni ndio wanafahamu wao. Ujenzi wa hospitali ya wilaya uliofanya hapa, wakati walikuwa wanategemea vijibweni peke yake, tena kwa kubahatisha, ama wavuke maji waende upande wa pili, hawa wananchi ndio wanashuhudia, Mheshimiwa Rais. Lakini connection ulioifanya kati ya Kibada, daraja la Twangoma pale kupita Mbagala Kuu kwenda Kijichi, hata hospitali ya Temeke ilikuwa haifikiki. Kazi uliyofanya kupita mradi wa DMDP, watu wa Kigamboni wanafahamu connection ile. Rais, mimi ndo msaidizi wako katika ofisi yako. Ninasema Mheshimiwa Rais wangu, tembea kifua mbele na Mungu akulinde zaidi. Ninaamini kwa baraka na wema uliowafanyia Watanzania, hujajifanyia wewe Mheshimiwa Rais, umewafanyia watu wanyonge ambao mimi naitwa voiceless, wasiokuwa na sauti. Watu hao Rais ndio wanaokuombea wewe. Wala usifadhaike hata ukipata watu wawili watatu wanne wanabeza. Hata kipindi cha Yesu watu wengine walibeza. Kipindi cha Musa, licha ya kuwatoa watu kutoka nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi, na watu walibeza. Kipindi cha Mtume Muhammad, hata alipofika Taifu watu walibeza. Nani we Magufuli watu wasibeze? Fanya, Mungu atakulipa kwa hayo mambo unayolipa. Na ndio maana ninasema kuna watu wengine wataona kwa ufalme wa mbinguni sio kwa sababu wanafanya ibada sana, hapana. Mambo mengine Mheshimiwa Rais, wengine wataenda ufalme wa mbinguni baada ya mtu Mwenyezi Mungu kumuona mja wake akihangaika kuwatumikia watu, Mwenyezi Mungu kwa jicho la huruma, mtu Mwenyezi Mungu huyo atampeleka katika mahali palipokuwa zaidi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Na hili rais wangu nasema, wewe ni rais wa mfano. Sisi tunaiga kutoka kwako. Tunakuombea sana rais wetu. Mungu akulinde, akupe nguvu, akupe afya njema. Pambana, Watanzania wanakutegemea. Huku Waswahili wanasema kanzu ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi, ama suti ya Jumapili hufuliwa Ijumaa. Mheshimiwa Rais, niseme wewe kama kanzu ulifua tokea siku ya Jumanne na kuipiga kazi, kuipiga pasi, piga makofi tafadhali. Usiwe na mashaka yoyote, Watanzania wanaona kazi kubwa uliyofanya. Mheshimiwa Rais, baada haya machache, naomba nikukaribishe sasa uongee na wana Kigamboni, uongee na watu wa Dar es Salaam, lakini hali kadhalika uongee na Watanzania.